Baba, tunakupa heshima. Baba, tunakupa heshima. Baba, tunakupa heshima. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tufunulie mapenzi ya Baba, tufunulie yale mambo mema yaliyoko kwetu katika Kristo Yesu. Roho Mtakatifu, tufundisha, tunaomba utakasa, tunaomba upatanisha juu ya kila nafsi, tunaomba upatanisha juu ya kila nafsi, ipatanishwe nawe Bwana. Takasa nafsi zetu, takasa fahamu zetu, tujaze roho ya hekima na ufunuo katika kukujua Bwana. Macho ya mioyo yatiwe nuru, tujue tumaini la wito wako, tufunulie Bwana njia zako. Acha tuitazama ile huduma ambayo Bwana umetuita, ukatende kazi la asizoweza kutenda mtu yeyote. Tunavunja na kuharaba kazi zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Tunateka nyara kila fikra zipate kukutii Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba utakasa hata kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Weza ni wako Bwana. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, ukaweke useme ndani yako. Sina ambacho ninaweza kusema, Bwana unaweza kusema ndani yako. Roho mtoa uzima, Roho mtoa uzima, Roho mtoa uzima, tufundishe Bwana, tufundishe Mfalme, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Haleluya, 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 haleluya. Naomba uketi mtu wa Mungu. Nashukuru sana Praise Team. Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa tuweze kukusanyika mbele za uso wake. Ni siku yetu ya tatu tukijinyenyekesha mioyo yetu mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba, tukiutafuta uso wa Mungu. Barikiwe sana kwa kuamua kufunga. Barikiwe sana kwa kuamua kutafuta uso wa Bwana. Karibu tena mtu wa Mungu, tuendelee kujifunza katika mfululizo wa somo linalosema timiza huduma yako, fullfill your ministry. Tunaongozwa na kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 17. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17. Mwambieni Arkipo, iangalie sana ile huduma uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Kila mmoja anayo huduma ambayo amepewa na Bwana. Liko shauri la Bwana juu ya maisha yako. Unapolitekeleza unamtumikia Bwana. Biblia inasema uangalie sana, maana yake uangalie kwa makini huduma uliopewa ili kuitimiliza. Lengo la kuitazama ili ujue namna ya kuitimiza. Lengo la kuitazama ili upate maarifa ya rohoni, upate ufahamu, upate hekima namna ambavyo unapaswa kutimiza huduma uliopewa. Na kwa kufanya hivyo maisha yako yanakuwa na maana hapa duniani. Usipotimiza huduma uliopewa, maisha yako yanakosa maana. Tulijifunza Jumapili namna ambavyo Yesu hakuja kufanya mapenzi yake, bali mapenzi ya Baba yake aliyempeleka, na akasema chakula chake atimize kazi aliyopewa na Baba yake. Maisha yake ilikuwa kutimiza kazi aliyopewa na Baba yake, na maisha yetu ni kutimiza mapenzi ya Mungu aliyetuumba, na kuna wajibu ambao ametupa kila mmoja kwa namna yake. Tukasema lengo ni kufanywa imara, kutimizwa kuitwa kwetu, kama ambavyo tulisoma Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 10. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Biblia inatuagiza, Biblia inatuelekeza kwamba tujitahidi zaidi kufanya imara kuitwa kwako. Kama kuna maeneo unahitaji kuimarika mwaka huu, ni kuimarika katika wito ambao Bwana amekuitia, kuimarika katika huduma ambayo Bwana amekupa kufanya, na ndipo na mambo mengine ya mwilini yafuate. Haleluya! Katika mipango ulionayo, weka mkazo katika kuimarika kwenye huduma ambayo Mungu amekupa. Na jana tumeanza kujifunza tunapomtumikia Jehova, tunapotaka kuitimiza hii huduma, mambo gani yanatokea kwenye maisha yetu. Tukaangalia makundi ya watu ambao wanamtumikia Bwana, maana amesema iangalie sana ile huduma Arkipo, ili upate kuitimiza. Hasa wako wanaotumika, wako watu wengi walioko katika huduma. Tukasema tuangalie haya makundi na tabia zake na hali zake, ili tuelewe tumesimama wapi, lakini tujue namna ambavyo tunapaswa kuenenda. Tuliangalia kundi la kwanza ni watu wanaopenda huduma lakini hawana uhakika na wito wao. Bwana amesema katika Petro wa pili 1:10, kwa hiyo ndugu, jitahidi sana kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Hasa kuna watu wanatumika hawana uhakika wameitwa wafanye nini, hawana uhakika huduma yao ni ipi. Kwa hiyo wanapenda kila huduma, wanapenda huduma yoyote, hawajasikia sauti ya Mungu, kama ambavyo tulisoma kwenye Isaya 6:1 mpaka 13, namna ambavyo nabii Isaya alianza kutumika, hajasikia sauti ya Bwana, lakini sura ya 6 baada ya kutakasa akasikia sauti nayosema, ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kitaka kujua huduma yako, tafuta kutakasa. Bana, ukitakasa utamuona Bwana. Ukimuona Bwana atakwambia. Leo ukiwa unapata shida, Mungu ameniita nifanye nini? Alafu ndani unasikia msukumo wa kuchukia dhambi, msukumo wa kuchukia uovu, msukumo wa maombi, endelea huko, maana ni Bwana anakuandaa ukutane naye. Haleluya. Tukasema tabia za watu, malengo yao ni ya mwilini, wanasukumwa na tamaa za mwilini, ambition. Hawana vision, hawana maono ya Bwana, hawana shauri la Bwana, ila wana mambo ya mwilini. Tulisoma Filemoni 3:17 hadi 19. Filemoni 3:17 hadi 19. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mambo tuliyowapa nyinyi. Maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, na Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Hawa watu wanania mambo ya duniani, hawana mambo ya mbinguni. Agenda ya mbinguni kwake sio muhimu, lakini agenda ya mambo ya duniani. Hasa kwa kuwa huduma inachukua vyote, inakutana na mahitaji yako ya dunia, inakutana na mahitaji yako ya kiroho. Unapomtumikia Mungu anakutunza kwa sababu unakuwa pale unapotakiwa kuwa. Hasa watu wanaweka mkazo kwenye mambo ya dunia badala kwenye mambo ya rohoni. Yaani ni kama hapo usharikani tuwe na mkazo, tunapata sadaka shilingi ngapi badala ya roho ngapi zinaponywa, zinaokolewa. Kwamba mkazo uwe sadaka badala ya roho za watu. Inawezekana kabisa kwa sababu ya akili. Watu wakafika hapo mahali kwamba hawajali roho za watu, hawajali watu wanamjua Mungu kiasi gani, hawajali watu wakija wanapona au wanafunguliwa, lakini wanachotaka ni sadaka. Nachotaka ni sadaka. Hapo utakuwa hatujaelewa wito tulioitiwa. Lakini hawa ni watu wa ushindani. Tulisoma Wafilipi 2:3 hadi 7.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Usipojua umeitwa kufanya nini, usipoelewa huduma yako, utakuwa mtu wa majivuno na mashindano, maana utavamia kila huduma. Kwa hiyo utagombana kwa ajili ya kutumika. Lakini ukijua assignment yako, hauna muda wa mashindano, maana kazi uliyopewa ni kubwa. Una mambo mengi ya kutimiza. Saa ngapi utakuwa busy na mambo ya watu wengine? Lakini ukiona umekuwa busy na mambo ya watu wengine, aje tayari hujatambua huduma yako kabisa. Maana kuna watu wenyewe kazi yao ni kufundisha na kuhubiri huduma za watu wengine badala ya kumhubiri Kristo. Kila kitu, kila siku anakuja na ujumbe wa mtu mwingine, namna anavyokosea au namna. Sasa haikusaidii sana, we shika posheni yako. Haleluya. Yaani utashangaa sana, unajiuliza huyu mtu anapata wapi muda wa kutekeleza assignment yake? Mbona naona mambo ni mengi ya kufanya, anapata wapi muda? Kabisa. Mtu ameitwa anakuja kuimba kwaya, mara anazungumza, si unajua fulani bana, unajua fulani. Unapata wapi wa muda? Si ungekuwa kwenye maombi unaombea huduma ya Jumapili. Hai, sasa unapata wapi? Unashangaa sana kwamba watu wako kwenye kwaya wanagombana, wanapata wapi muda wakati kwenye kwaya tunakuja, tunaomba, tunafanya mazoezi, tunamaliza, tunarudi nyumbani. Sasa hayo mengine yanazaliwa wapi? Hebu jiulize, yanatokea wapi? Hiyo ratiba ya hayo mengine imepitia wapi? Mungu asaidie sana. Lakini tukaangalia kundi la pili, ni watu walioitwa lakini wamechanganyikiwa kwa sababu hawaoni matokeo. Wamethibitisha kwamba wameitwa, lakini walipoanza kutumika hawakuona matokeo. Kwa hiyo wanakata tamaa. Ndio maana wanasema wamechanganyikiwa, wako depressed. Tukasema hawa watu kuna mambo yanawakabili. Jambo la kwanza, upinzani wa nguvu za giza. Kuna misingi inayowashambulia, inayoshambulia shauri la Bwana. Nilikwambia kwamba kila kizazi kina msingi, na msingi wa kizazi unawekwa na kizazi kilichotangulia. Kwa hiyo kunaweza kuwa na misingi ya wazazi ambayo inapambana na utumishi wako. Ukitaka kutumika tu vita, hiyo vita inatoka wapi? Kuna madhabahu hazijatiishwa kwamba we ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Yesu. Wao wanajua unatakiwa kuwa mtumishi wa madhabahu zao, kwa hiyo wanakuona kama uliyetoroka. Sasa lazima upambane, ndipo utaweza kutumika. Usiposhughulikia hiyo misingi, hautafanikiwa katika huduma. Lakini jambo la pili tukasema ni maandalizi duni, inadequate preparations. Hawajajengwa, wamekutana na Yesu, wameokoka, badala ya kutamani kukaa kwa Yesu, wao wanakimbia kutumika. Maana ukiokoka tu ndani kunakuwa na kiu ya kutumika, lakini utaratibu, kaa kwanza kwa Yesu, jifunze. Yesu aliandaliwa miaka 30 ndipo akaanza kutumika miaka 3. Alitumika hadharani miaka 3. Aliishi duniani miaka 33. Kwa hiyo unaweza ukaandaliwa kwa huduma ya muda mfupi, lakini maandalizi yake yakawa ni makubwa. Sasa watu wanatumika bila kuandaliwa, alafu wanafikiri kwamba huduma inaweza kwenda bila maandalizi. Lazima uandaliwe, usikurupuke na usipate shida. Unajua ilinichukua muda sana kuanza kufundisha hivi ninavyokufundisha. Nilipita miaka mingi toka nianze kumtumikia Yesu. Na wakati mwingine unasikia ndani, kwa nini sasa nisianze?
Lakini bado unakuwa kwenye darasa. Haleluya. Unakuwa kwenye darasa. Tuliona mfano wa watoto wa kuhani mkuu Skewa ambao walijaribu kutoa pepo. Mapepo yakasema, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Wakawararua nguo, wakatoka wameaibisha. Walifikiri kwa sababu ni watoto wa kuhani mkuu wanaweza kutoa pepo. Tulisoma Matendo ya Mitume 13:13 hadi 16. Tukaangalia na ushuhuda wa Paulo kwenye Matendo ya Mitume 9:17 hadi 31. Ule mstari wa 30 anasema, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwamba Paulo amekutana na Yesu wakati anaenda Dameski, alafu Anania ameenda kumsaidia. Ghafla alishawahi kujifunza maandiko, alikuwa Farisayo, anajua maandiko, anajua theolojia, amepata nuru. Ghafla anaanza kuhubiri, anashindana na Wayahudi wakati yeye ameitwa kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo akaanza kuhubiri mara moja. Alipoanza kuhubiri wakataka kumuua, kumteremsha kwenye kikapu. Baadaye akaenda kwa mitume, Barnaba akamsaidia, wakamkubali. Akatoka akaanza kuhubiri kwa ujasiri, anawaka ndani, anataka kutumika. Alafu akasababisha vurugu. Watu wenye hekima wakamchukua wakampeleka Tarso. Walipompeleka Tarso, Biblia inasema kanisa likapata raha. Waweza kuona unaondoka kanisa linapata raha. Alafu likajengwa katika furaha, katika faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa kikwazo, lakini ni Paulo ambaye ni mwandishi mkubwa kwenye Agano Jipya. Ukisema Agano Jipya kwa sehemu kubwa nazungumza nyaraka za Paulo. Lakini mwanzoni kwa sababu alitumika bila maandalizi, kanisa likakosa raha. Badala ya kujenga akawa anaharibu. Wakati ametumwa kujenga, kuweka msingi. Tena anasema naliweka msingi na wengine wakajenga juu yake. Alipewa huduma ya kuweka msingi, lakini kwa sababu alianza kutumika bila maandalizi, bila kujengwa, akaanza kuharibu. Kwa hiyo alianza kuharibu kabla hajajenga. Si wengi wanafahamu ushuhuda huu. Wakamchukua akampeleka Tarso kumfundisha. Tulisoma Matendo ya Mitume 11:21 hadi 26, ule mstari wa 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona wakamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wakati huo. Kwa hiyo alikaa katika darasa. Alipokaa katika darasa akaelewa kipaumbele cha huduma yake ni nini. Ukisoma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 10, na kupitisha haraka ujumbe wa jana. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Wawe na mioyo safi mpaka siku ya Kristo. Maana yake wawe na juhudi katika kutakasa mioyo yao, wawe safi mbele za Bwana. Ikafika mahali ukisoma Matendo ya Mitume 21 mstari wa 10 hadi wa 15, utaona namna ambavyo nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipofika akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu huyu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo akajibu, mnanifanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana yatendeke. Baada ya siku zile tukachukua vyombo vyetu kupanda kwenda Yerusalemu. Umetoka unabii Na huyu nabii alikuwa nabii wa Mungu, alitabiri kwamba kutakuwa na njaa. Watu wakaanza kukusanya vyakula kwa ajili ya kusaidia kanisa. Sasa hapa anatabiri kwamba mtu mwenye huu mshipi atapata mateso Yerusalemu. Alafu watu walipopata ule unabii, badala ya kumwombea atiwe nguvu, wakamkatisha tamaa. Wanamwambia usiende. Paulo anasema msinivunje moyo, niko tayari kufa Yerusalemu kwa ajili ya Bwana. Alikuwa tayari kupata mateso kuliko kutokutimiza shauri la Bwana. Sikiliza mpendwa, kutimiza huduma yako ni muhimu kuliko chochote unachofikiri ni muhimu. Kwa Paulo alijengwa, baadaye akaelewa kwamba hata akifa kama ndio kutimiza huduma, bora afe. Akasema niko tayari. Alikuwa na hiari aende au asiende, na Roho Mtakatifu ameisha sema kwamba kuna mateso. Na Yesu alikuwa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Lakini leo watu sio rahisi kutii wanapokutana na changamoto. Hawezi kwenda kutumika kwenye changamoto. Mungu atusaidie sana. Angalia ushuhuda wake sura ya 20, 22 hadi 27. Ukisoma 26 anasema, kwa hiyo nawashuhudia siku hii ya leo ya kwamba mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiri habari ya kusudi lote la Mungu. Alihubiri kusudi lote la Mungu kwa kiwango ambacho akajiona ana hatia. Maana yake usipotimiza huduma una hatia na damu za watu, kwa sababu huduma yako ni sawasawa na damu za watu. Inaokoa damu za watu, inaokoa maisha ya watu, inawasaidia wengi. Nimekwambia uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Kwa hiyo inasaidia mpaka miisho ya dunia. Sasa usipoitimiza una hatia. Ukielewa hii utaogopa, utaogopa. Kwa hiyo inapofika mahali kama tuko hapa kwenye semina, napata shida nisipofundisha ipasavyo, ukafika unapotakiwa ufike, ole wangu, nitakuwa na hatia. Hao watu wanakuja ibadani, Bwana anataka wafunguliwe. Alafu kama nilivyokuambia ushuhuda wa mwingine amekuja anataka kujiua. Sasa yule kijana angeenda kufa, ningekuwa na hatia, japokuwa watu wanafurahi kwamba ibada imekuwa nzuri na nini, lakini usiposimama kwenye nafasi yako. Kwa ukifikiria hayo unaogopa, inakuwa kazi kwamba leo Jumapili, Mungu tusaidie. Hao watu wanaokuja asiwepo ambaye anatakiwa apone akaacha kupona. Mungu tusaidie. Asiwepo ambaye ataondoka bila kitu. Itakuwaje? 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 Nimejiandaa vya kutosha juu ya ibada, nisaidie. Sikupata labda muda wa kuomba ipasavyo. Kwa ndani unakuwa na shida. Kwa nini unataka kutimiza huduma yako? Hai mwingine anakuja tu anafurahi, anagombania kuimba, anagombania. Sasa ukijua kwamba kila huduma ina gharama, hata wakati mwingine wakikushirikisha huduma unapata shida kukubali, kwa sababu unajua lazima nilipe gharama. Lakini unapata wapi ujasiri? Unapata wapi? Unapata wapi ujasiri kama sio katika Kristo? Tegemee tu damu ya Yesu. Hata ukimaliza huduma unaomba msamaha kwa Mungu, tusamehe tulipopunguka, tunaomba tena neema, ikikupendeza tuendelee kutumika kwenye madhabahu yako, maana yawezekana hatujafika kiwango ambacho unataka tufike. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya mtu ana agenda, anatazama sana huduma, anafanya tathmini ya kila anachokifanya. Baada ya huduma inaweza ikaisha, wewe ndani unapata shida kama leo. Lakini mwingine ametoka amefurahi, sasa tunamshukuru Mungu leo.
Hakikisha unahubiri kusudi lote la Mungu. Sasa leo nataka tuendelee. Uko tayari kwa ujumbe wa leo? Haleluya. Nilikuwa nakukumbusha habari ya jana. Tuendelee na hili kundi. Kwa nini ni muhimu kuandaliwa uimarike katika shauri la Bwana? Maana usipoimarika utapenda huduma kuliko kukua kiroho, na utajihesabia haki kwa sababu ya karama. Karama ni za Mungu, akikupa wewe una hiari ya kuzitumia kwa sababu ni zawadi. Ukipewa zawadi una hiari ya kuitumia, unaweza ukaitumia vibaya au ukaitumia vibaya au vizuri. Sasa kwamba unatumia zawadi uliyopewa, usifikiri kwamba wewe uko hivyo. Hichi kitu watu wanashindwa kutofautisha. Kuna mambo Mungu anaweza akakufunulia kwa sababu ya nafasi ulio nayo, sio kwa sababu uko vizuri na Bwana. Kuna mambo anaweza akatenda kwa sababu ya nafasi. Yohana 11:49 hadi 52. Yohana 11:49 hadi 52. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule, akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu wakati ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Huyu kuhani mkuu alitoa neno la unabii. Ilipaswa kutoke neno la unabii, kutoke tamko la kinabii katika ofisi ya kuhani mkuu. Sasa alikuwepo kuhani anayetaka Yesu asulubishe. Alikuwepo kuhani asiyemjua Mungu ipasavyo, lakini akapewa kutabiri. Biblia inasema alisema hivyo kwa sababu alikuwa kuhani mkuu. Maana yake hakusema hivyo kwa sababu ushirika wake na Yesu ni mzuri, ila kwa sababu ya nafasi aliyopewa. Sasa atadanganyika sana akifikiri yuko vizuri kwa sababu amesema kitu cha Mungu. Na ndio maana unakuta kuna watu wanatumika hawana mwenendo mzuri mbele za Bwana, alafu kwa sababu wakitumika wanaona Mungu anatenda, wanafikiria kwamba wako vizuri. Okay, ngoja tu nikwambie uelewe. Si tumeomba, tumefunga, Mungu atuhudumie kwenye ibada. Tumeomba Mungu aseme na sisi. Wewe umetoka kwenye uzinzi unakuja kuhubiri. Unafikiri Mungu hatasema na sisi tuliofunga kwa sababu ya uzinzi wako? Atasema. Sasa unapodanganyika ni pale ambapo unafikiri uko sawa sawa kwa sababu Mungu amekutumia kusema cha kwake. Hujajengwa katika shauri. Musa alipiga mwamba, maji yakatoka. Akanyimwa kwenda nchi ya ahadi, lakini maji yalitoka. Muujiza ulifanyika, ila yeye akakatazwa kuingia nchi ya ahadi. Kwa Mungu alikuwa na hasira naye, japokuwa alifanya muujiza. Kwa hiyo lazima utofautishe hivi vitu. Unaweza ukawa unafunuliwa mambo kwa sababu ndani yako umepewa neno la hekima na neno la maarifa. Kwa hiyo ghafla kwako ni rahisi kuona mambo. Haina maana wewe umekomaa kiroho, haina maana kwamba wewe ni mtu ambaye uko vizuri sana kiroho, ila ni kwa sababu hiyo ni zawadi ambayo Mungu amekupa. Usipotofautisha itakusumbua, maana utadharau wengine, utafikiri kwa sababu hawaoni kama unavyoona, wao hawako rohoni. Utafikiri hawako rohoni kwa sababu hujajengwa kujua mambo haya. Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Ukitaka kujua kama unajengwa, angalia tunda la Roho, sio huduma na karama. Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22 hadi 26. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Maana yake uenende kwa Roho. Kuenenda kwa Roho ni kuenenda katika pendo. Angalia tunda la Roho kama liko ndani yako. Angalia kama wewe ni mtu mwenye furaha. Angalia kama wewe ni mtu mwenye amani. Angalia kama wewe ni mtu mvumilivu. Angalia kama wewe ni mtu mwema. Angalia kama wewe ni mtu mwenye fadhili. Angalia kama wewe ni mtu mwaminifu. Angalia kama wewe ni mtu mpole. Angalia kama ni mtu anayeweza kujizuia. Angalia mambo hayo, utajua kwamba umejengeka au la, umeandaliwa au haujaandaliwa. Sasa kwa mfano, umepewa neno la uponyaji, una karama za uponyaji, alafu huwapendi unaowaombea wapone. Unaweza kuwa kama Yona, anataka Ninawi waangamie. Kwa hiyo akapewa kuhubiri. Asema ehe, nisipoenda watasikia, wataendelea Mungu kwa hiyo akamchonganyisha Mungu, akasema okay, Bwana unataka kuangamiza, umefanya vizuri, hebu endelea. Hawa ni maadui zetu, wametusumbua muda mrefu. Kwa akasema nifanyaje? Siendi Ninawi. Akakimbilia Tarshishi. Yakampata aliyompata. Alafu akatubu akaenda. Hakuambia hata Ninawi watubu. So baada ya siku 40 Ninawi utaangamia. Ndio unabii wa Yona. Baada ya siku 40 Ninawi utaangamia. Hiyo ndio message ya unabii wa Yona kwenye Biblia. Kwa hiyo akahubiri, akahubiri akitaka aone wanaangamia kama alivyosema. Kwa hiyo akakaa kwenye mretemu anasubiri waangamie. Ho, wale watu wakapata kitu, wakaamua kutubu, wakaamua kuacha dhambi zao, mpaka mifugo ikatubu. Alafu Mungu akarehemu. Hakuambia watubu, maana alitaka waangamie, wakitubu si watapona. Alafu baadaye anamwambia Mungu, ona sasa ulichokifanya. Nilijua ni mwenye rehema, angalia ulichofanya. Anamwambia unafanya vyema kukasirika. Anasema ndio, ona ulichofanya, umewacha maadui zetu. Mungu asaidie sana. Lakini alipata neema kwa sababu alijua Mungu ni mwenye rehema, alijua Mungu ni mwenye fadhili, alijua tabia za Mungu, ilimsaidia sana. Otherwise angekatiliwa mbali. Mungu atusaidie sana. Yako madhara usipojengwa katika Bwana. Nazungumzia maandalizi. Ukitaka kuona kitu kizuri ni maandalizi. Usitarajie kuwa na mambo makubwa mazuri bila maandalizi. Maandalizi ni sehemu ya uchaji, ni sehemu ya unyenyekevu, ni sehemu ya kumcha Mungu. Ukitumika bila maandalizi, umedharau huduma uliopewa katika akili yako. Manake umeona Mungu anahitaji kutumikiwa bila maandalizi kabisa. Kwa hata vile vitu vidogo vidogo uwe makini. Chochote unachoweza kufanya fanya, ukiacha hujajiandaa. Hasa watu wanakurupuka kwenda kutumika bila kuandaliwa. Wanaanza kusimama kabla hawajaweza kuwa na misuli ya kusimama. Ikija pepo inawaangamiza. Lakini shida yake hawa watu hawataona matokeo katika huduma yao. Hawataona matokeo kama wanavyotamani. Ngoja nikupe mfano. Hosea sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9. Hosea 7:8 hadi 9. Efraimu ajichanganya na mataifa.
Efraimu ni mkate usiogeuzwa, wageni wamekula nguvu zake, hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Hosea 7 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema Efraimu amejichanganya na mataifa. Efraimu ni nani? Taifa teule la Bwana. Efraimu ni nani? Mteule wa Mungu aliyeitwa. Anasema ajichanganya na mataifa, amefuata mashauri ya watu wengine. Anasema amejichanganya na mataifa. Kwa nini? Sasa kama mtu ni mashindano, usuda, vitu vya mwilini, anawaza ya mwilini, amejichanganya na mataifa. Sasa angalia anachokisema, Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Kwa hiyo Efraimu amejichanganya na mataifa kwa sababu hakupikwa sawa sawa, ameiva upande mmoja, amepikwa upande mmoja, ni mkate usiogeuzwa. Kama amepikwa yuko mahali pazuri, hata ameweza kupikwa, lakini hajakubali kugeuzwa, amepikwa upande mmoja. Sasa ile sehemu iliyopikwa ndio inaonekana kwanza. Hata ukitaka kula mkate usiogeuzwa, si unakula kule kuliko. Sasa ukijaribu kuonja baadaye utakutana na vitu vigumu. Na unashangaa kabisa, mbona ni Mungu kabisa anamtumia, lakini umekutana na makwazo ndani yake, umekutana na ulianza kula kuliko pikwa, ukasahau amepikwa upande mmoja. Ukubali kugeuzwa, mtu wa Mungu. Kwa nini mkate haujageuzwa? Je, ni wapishi hawaelewi kwamba Efraimu anatakiwa ageuzwe? Shida sio wapishi, maana yake aligoma kugeuzwa. Amejua huduma, hataki kugeuzwa. Sasa angalia matokeo yake. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Wageni wamekulaje nguvu zake? Ametumikia mashauri yasiyo ya Bwana. Ametumika kabisa, lakini hajatumikia wito wake. Kwa hiyo ametumia nguvu zake kwenye mambo ambayo Bwana hakumuita kufanya. Yawezekana ni maagizo ya Mungu kila mtu afanye, ni huduma kabisa. Kama Paulo alivyosema, nilibatiza watu wachache, lakini sikuitwa kubatiza. Aliobatiza walipokelewa na Mungu na alikuwa anamtumikia Mungu alivyobatiza, lakini haikuwa huduma yake. Nikasema hata unaweza kuwa mwalimu wa neno la Mungu, una ujumbe maalum uliopewa, alafu unafundisha mambo mengine ambayo kupewa kupakwa mafuta kufundisha. Kwa hiyo utatumia nguvu zako isivyostahili. Kwa hiyo wageni wakala nguvu zake. Tatizo hana habari. Kwa nini? Hajageuzwa, amepikwa upande mmoja. Upande wa pili ungemsaidia kujua kwamba nguvu zake zinatumika vibaya. Nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Hajui ya kwamba muda wake umeisha. Efraimu hajui kwamba muda wake umeisha, kwamba ana muda mchache wa kutumikia shauri la Bwana. Yeye anafikiri ana muda wa kutosha. Nywele zimeota mvi, hana habari. Kama kuna kitu kigumu ni kuzeeka, alafu hujui kama unazeeka. Bado anafikiri ni kijana, bado nafikiri una muda. Kuna watu wamegoma kuzeeka. Huwezi kuacha kuzeeka, lakini kuna kitu inaitwa active aging. Unaweza ukazeeka ukiwa vizuri. Mi naandika kuhusiana na afya kwenye PhD yangu, upatikanaji wa huduma za afya kwa wazee. Kwa hiyo naelewa ninachozungumza. Sasa muda umeenda, hana habari.
Ni kitu kigumu sana. Kwa nini? Hajageuzwa. Hajageuzwa. Na muda ukiwa umeenda, changamoto yake ni moja. Ukifanya makosa hakuna muda wa supplementary. Ikiwa kijana mtu akikosea ana muda wa kurekebisha. Lakini ikiwa mzee ukakosea, huna tena ile neema ya kurekebisha hayo makosa. Sasa kijana akikosea amechezea mshahara, bado kuna mshahara mwingine atajifunza na mwingine. Wewe umekosea kutumia mafao. Ukifikiri kwamba una muda, kama nitatafuta. Hajatafuta toka mtoto, alafu nataka utafute mbali. Mungu atusaidie sana. Madhara yake yanakuwa makubwa sana. Ndio maana usiwadharau, usipate shida na wazee wanapokuwa wagumu na mambo mapya. Yaani wanakuwa kwa sababu hawezi kulipa hiyo gharama kama mambo yasipoenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima wajiridhishe. Lazima wajiridhishe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe na Bwana. Kwa sababu ya kupikwa upande mmoja, atambui mambo ya msingi. Angalia ile sura ya 9 mstari wa 13. Unaweza ukasoma hii sura ya 7 yote na kuendelea, lakini ukiendelea ya habari sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 14 anasema, Efraimu umepandwa mahali pazuri kama nilivyoona Tiro, lakini Efraimu akamtolea muuaji watoto wake. Wape, e Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Wape, e Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Alipandwa mahali pazuri, lakini akakataa kugeuka. Alipewa mafundisho, akakataa kupokea mafundisho. Alipewa mashauri, akakataa kupokea mashauri, kwa sababu Bwana anamtumia, kwa sababu karama zinafanya kazi, kwa sababu kuna neema ambayo iko juu yake. Alipopewa maonyo, akakataa maonyo. Alipopewa mashauri, akakataa mashauri. Kitu kilichotokea, watoto wake wakaharibiwa, urithi wake ukaharibika. Akatoa watoto kwa wauaji. Kwa nini anatoa watoto kwa wauaji? Kwa sababu hajajengwa vizuri. Sasa Mungu anasema wape, e Bwana, watapata nini watu wanaofanya huduma bila kuandaliwa? Watakuwa na matumbo yenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Ni watu wanaoharibu mimba, na ikitokea wamepata mtoto, wana maziwa makavu, hawana chakula cha kusaidia kanisa, maana Mungu wao ni tumbo. Hawana maziwa, wana maziwa makavu, wana huduma lakini haina matokeo. Hawezi kuzalisha kila ambacho Mungu amewapa. Na tutaendelea kujifunza, utajua kwa nini wanaharibu mimba, wanaboti. Kama kuna kitu kinasumbua kwa wapendwa, wana maombi, ni tabia ya kuharibu mimba kwenye maombi. Watu wanaaboti kimaombi, hujawahi kuona. Wewe unaanza kuombea jambo halijakamilika, umeacha, unaenda kwenye lingine. Yesu, unaharibu mimba kabisa. Umepewa jambo ushikilie, halijakamilika, umeacha kuliombea kwa sababu ya changamoto, umeshika agenda nyingine. Maana yake nini? Umeharibu maono, umeharibu mimba kwenye maombi yako. Kuanzia leo acha kuharibu mimba kwa jina la Yesu. Uombe mpaka mambo yamefanyika. Yaani tukishika jambo mpaka kimeeleweka. Kama halijatokea Mungu aseme mwenyewe, hajasema tunajua inatokea. Ndio shauri la Bwana linaweza kusimama. Haijalishi upinzani, haijalishi mazingira yakoje, tunang'ang'ana na jambo mpaka lieleweke. Tukisema lazima wana fellowship waokoke, wataokoka, watake wasitake. Tukisema watu lazima wamjue Mungu, tutawapeleka kwenye maombi mpaka, hatutanyamaza. Tukisema tunataka kuona nguvu za Mungu, hatujaona nguvu za Mungu, hatunyamazi. Lakini wewe unakuwa ombaomba. Uwe mwombaji, usiwe ombaomba. Ombaomba anaomba kila kitu. Anasema ombaomba manake anaomba hiki, anaomba hiki, anaomba hiki. Yaani chochote, sema mimi chochote tu, chochote. Hatujaitwa tutumikie shauri la Mungu kwa chochote. Sisi sio watu wa chochote. Tunaomba sawasawa na neno la Bwana. Tunachokiomba tunakipata. Hakuna mambo ya kuomba chochote. Huwezi kumwambia Mungu akupe chochote. Kipi? Uwe na agenda na usimamie mpaka ametenda. Usimwache anyamaze. Usimwache anyamaze. Mungu asaidie sana. Ukiimarishwa hautakuwa na tumbo lenye kuharibu mimba. Angalia mstari wa 13, sura ya 13 anavyosema. Hosea 13:13. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili, maana wakati umewadia ambao impasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Hana nguvu ya kuzalisha shauri la Bwana, ya kutimiza shauri la Bwana. Kwa hiyo yuko katika hali ya kuchanganyikiwa. Tunda la Roho halijajengeka kwake. Shida ya tatu. Kumbuka tunakotoka, watu walioitwa lakini hawaoni matokeo. Tukasema upinzani wa nguvu za giza, lakini maandalizi duni. Jambo la pili. Jambo la tatu, andika. Jambo la tatu, ufanya huduma kabla ya wakati, wrong timing. Ufanya huduma kabla ya wakati. Kutoka 2:11 hadi 15. Kutoka 2:11 hadi 15. Hata siku zile Musa alikuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo hili limejulikana. Basi Farao alipopata habari Akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Biblia inaeleza mahali pengine, Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa Farao. Alipokuwa na miaka 40 akaamua kutoka ikulu pale Cairo aende kuwatazama ndugu zake. Alipofika akakuta Mwebrania ananyanyaswa na Misri. Ikamuumiza kwa sababu ndani yake ameitwa kukomboa wana wa Israeli, ameitwa kuwatoa utumwani. Kwa hiyo akiona wananyanyaswa anataabika. Ukitaka kujua huduma yako ni yale maeneo ambayo ukiona hayaendi kama Mungu alivyosema, unajisikia vibaya. Unajisikia vibaya kwamba kwa nini kitu haiendi kama Mungu alivyosema. Unajisikia vibaya. Ukiona huo mzigo ujio unaitwa, na ukiona mtu anafanya hicho kitu unajisikia amani kweli. Unatamani kufanya kama anavyofanya. Kwa ndani yake kulikuwa na mzigo Mungu ameweka wa kukomboa wana wa Israeli. Akiwa na miaka 40 alipoona kitu cha namna hiyo, unajua alikuwa alifundishwa hekima zote za Wamisri, alikuwa na mbinu zote za kijeshi. Kwa hiyo akamkamata yule akampiga. Nafikiri labda hakutaka kumuua, inawezekana tu alimpiga ikatokea akafa. Kwa hiyo akawa na akili, akasema ngoja nifanyeje? Nimfiche. Alafu akaendelea. Baadaye anakutana na ndugu zake wanapigana Waebrania, anasema kwa nini mnagombana nyinyi ni ndugu? Angalia majibu anayopata. Wewe ni nani aliyekuweka kuwa mkuu wetu? Ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi wetu? Wanaanza kumshutumu kabla hata hajaanza kutumika. Kwa sababu ameenda mapema, akaanza kukutana na mashutumu. Kilichotokea akakimbia miaka 40. Alianza kufanya alichoitwa kufanya, lakini ikagoma, akaishia kuwa mchunga ng'ombe miaka 40. Akiwa na miaka 80 ndipo anakutana na Bwana kutoka sura ya 3 kwenye kijiti kinachowaka hakiteketei. Anaambiwa afanye kazi aliyoikimbia, nenda kwa Farao. Sema Mungu tuma mtu mwingine. Anajua Farao alivyo, anajua nguvu yake, aliisha jaribu ikashindikana. Kwa hiyo kuna watu wameitwa, wamejaribu kufanya walichoitwa, mambo yakaharibika. Kwa hiyo wamerudi nyuma, wamechanganyikiwa, na kwa sababu hawako kwenye kusudi, wako kwenye maisha magumu. Wakiambiwa simama, ni habari mpya. Nafanyaje nilivyoshindwa kufanya? Naendaje kwa Farao niliyemkimbia? Haja utashangaa sana, unaanza kuambiwa kufanya kitu ulichokuwa unakikimbia. Kama yule mama Ajili tulisoma, amekimbia mtoto aone, asione mtoto anavyokufa. Alafu Bwana amwambia nenda kamchukue mtoto. Anaelekezwa alichokikimbia. Muda umefika, Bwana akikwambia nenda ulipokimbia nenda. Kabisa. Unaweza ukaambia kwanza kufanya jambo ambalo nasema bana mimi bana siwezi kusimama mbele za watu kuhubiri. Yaani ninasimamaje? Kila siku naambia bana isi unatakiwa kuhubiri. Nasema mimi bana sinaanzaje anzaje? Alafu naenda Mungu nisaidie kutumika. Naambia hey, leo zamu yako. Hey! Usiogope. Usiogope. Kuna mahali unaanzia. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Nilipoanza kuhubiri sikuwa na uwezo wa kusimama mbele za watu. Kwa sababu nilianza mapema nikiwa sekondari, nisoma Kilimanjaro Boys. Na kipindi hicho kuna uhuni wa kila namna, wanafunzi ni kama mbwa mwitu. Alafu nikahamia kwenye shule nyingine ya mchanganyiko. Sasa alafu nikapewa kwanza kwa monitor, alafu mwenyekiti wa UKWATA, kwa sababu kwanza nilipofika wakachagua mwenyekiti nikatoroka. Mwenyekiti alikasirika kweli, alafu baadaye akanichagua kwa mwenyekiti. Sasa naanzaje kusimama Mbele ya wadada na wakaka, nimezoea kukaa na wakaka wenye vurugu. Sasa ni zamu ya mwenyekiti kuhubiri. Ni zamu ya mwenyekiti. Okay. Kabla ya kuhubiri unatakiwa usimame utoe matangazo. Kuna mahali unaanzia, lazima uanze. Ila kubali tu kuandaliwa. Kwa hiyo alikuwa maandalizi. Alikuwa maandalizi. Nakumbuka Mungu alivyoniandaa kwenda kulinda mpunga, tunapiga kelele. Kuna vindege fulani vidogo vidogo vijeuri. Kwa hiyo unapiga kelele, toka, toka, we! Mpaka ukirudi nyumbani sauti imekauka. Kesho tena natoka shule, likizo inabidi ukalinde mashamba ya mpunga. Sasa kumbe Mungu ananiandaa kupiga kelele za Yesu. Haleluya! Leo nashangaa huyu mtu vipi anapiga kelele kila siku na sauti haikomi. Kuna maandalizi. Leo badala ya kufukuza ndege tunafukuza mapepo. Sasa ukiwa kwenye mazoezi wewe fanya kwa moyo. Mimi sijui Mungu anakuandaje, ndivyo Mungu alivyoniandaa. Sijawahi kukwambia hichi kitu. Huu ni ujumbe wa pekee sana. Lakini jambo lingine ni utendaji usio sawa. Wakorinto wa kwanza 12:4-7. Wakorinto wa kwanza 12:4-7. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kuna tofauti ya huduma na karama. Iko ya kwako na utang'aa kwenye eneo lako. Kila nyota ina spoti na inajulikana kwa hiyo spoti, ina mahali inapoanzia kung'aa. Kwa hiyo ukikimbia hapo mahali huwezi kufanikiwa. Lazima ufanye kwa namna ambavyo Mungu amekuita. Jambo la tano, nimalizie na hili kwa sababu ya muda. Jambo la tano, bidii ndogo, insufficient input. Waraka wa pili wa Petro tumesoma 1 mstari wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Bidii ndogo, lazima uwe na bidii ya kumtafuta Bwana. Uwe na bidii mpendwa. Amelaaniwa anayemtumikia Bwana kwa ulegevu. Itazame huduma, anasema mwambie Arkipo aiangalie sana huduma yake. Sio tu angalie, angalie sana. Kwa hiyo fanya bidii kile ambacho Bwana amekuonyesha, yale maono ambayo umeyaona, usitulie mpaka yametokea, hata kama mazingira yako tofauti. Ndivyo alivyoona Yusufu kwamba yuko juu ya ndugu zake, lakini uhalisia yuko kwenye shimo wamemtupa. Uhalisia akawa mtumwa Misri, na kama haitoshi akapigwa gerezani kwa kuzushiwa ubakaji. Lakini maono ni mtu mkubwa, ila mazingira yako tofauti na alivyoona. Na imefika mahali anafikiri sasa anatoka, anamwambia mwenzake, wewe itakuwa hivi na hivi, ukitoka kule basi unikumbuke. Amesahau. Kwa nini anataka akumbuke? Anajua anatumaini mbele. Lakini ilitokea kwa uweza wa Bwana. Haijalishi hata kama mazingira yako tofauti, Bwana amekuita, Bwana amekuonyesha, itakuwa kama alivyokuonyesha. Usikate tamaa. Unaweza ukawa umepewa kufanya huduma kama Paulo, alafu watu wanakataa kwa sababu unaharibu.
Endelea kujifunza kabisa. Endelea kujifunza, usikate tamaa. Mwangalie Yesu aliyekuita. Ukiangalia mazingira utakata tamaa. Timotheo wa pili 1:6-7. Timotheo wa pili 1:6-7. Kwa sababu hiyo nawakumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Chochea karama, usifanye kwa ulegevu. Nabii Elisha alimpa mfalme Yehoash kazi ya kupiga mshale, akapiga kwa ulegevu. Anaposema ichochee karama, manake wewe unahusika kuchochea karama yako. Hasa angalia huyu mtu alichokifanya, Wafalme wa Pili 13:15 hadi 19. Wafalme wa Pili 13:15 hadi 19. Elisha akamwambia, toa uta wa mshale, naye akatoa uta wa mshale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mkono wa mfalme, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Alienda kwa nabii Elisha, alisikia alikuwa anaumwa na kulikuwa na vita ya Washami, akamkuta chumbani, alafu akamwambia, chukua upinde, chukua na uta. Alafu akamwambia, fungua dirisha la mashariki. Alipofungua akachukua mkono, Elisha akachukua mkono akaweka juu ya mkono wa mfalme, yani wakawa kama wameshika wote mpinde, alafu wakavuta. Akasema, piga mshale. Asema mshale wa kushinda vita, bana utawapiga Washami Afeki. Alafu akampa akamwambia, sasa piga chini mshale. Akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili. Alivyopiga mara ya tatu akaamua kuacha. Alivyoacha, nabii akakasirika, akasema, kwa nini umeacha? Ungepiga angalau mara tano au mara saba, lakini umepiga mara tatu umeacha. Kwa hiyo utawashinda mara tatu, lakini ili wamalize ulitakiwa wapige mara tano au mara saba. Kwa hiyo kila mshale ilikuwa kushinda vita, na kwa sababu atashinda mara tatu, bado hata wamaliza, watamrudia, watamaliza. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kushinda mara tatu tu, kwa sababu alipiga mshale mara tatu badala ya kupiga sana. Mungu akikwambia kitu fanya mpaka mwisho, usiache katikati. Kuna madhara, hutaona matokeo usipofanya kwa bidii. Kwa hiyo alipiga mara tatu badala ya kupiga mara tano. Akaambiwa utashinda mara tatu. Utaona miujiza mingi ambayo Mungu amefanya ilikoma watu walipoacha. Yule mama anaambiwa akatafute vyombo, anasema vimeisha. Aliposema vimeisha, muujiza ukakoma. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine mipaka tunaweka sisi, sio Mungu. Kwamba mipaka ya udhihirisho wa Mungu tunaweka sisi. Kwamba tuliomba tukamuona Mungu, alafu tunaacha kuomba, basi hatuendelee kumuona tena. Kwamba tumeomba, tumemuona akitenda, tunaenda likizo, tunashangilia aliyotenda, badala ya kuendelea kuomba afanye tena. Nani amekwambia Yesu yuko likizo kuokoa? Nani amekwambia Yesu yuko likizo kuponya? Nani amekwambia Yesu ameenda likizo kuwajenga watu katika njia za uzima? Sasa we kwa nini unaenda likizo? Kwa nini unaenda likizo? Mungu asaidie sana. Endelea hata kama huoni matunda kama ulivyokusudia. Endelea, endelea, usikate tamaa. Kama umeitwa kwenye biashara umeona haiendi vizuri, songa mbele kwa maombi, usikate tamaa. Songa mbele, mbele yake ni kitu kikubwa, usikate tamaa na mazingira ya leo. Haleluya. Paulo aliona maono mengi.
Paulo aliyofanya mambo mengi katika Wafilipi 3:13 hadi 14 anasema, Wafilipi 3:13 hadi 14, sio kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la Bwana na la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau mambo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikie mende ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Anasema anakaza mwendo afikie mende ya thawabu ya wito mkuu. Kuna wito mkuu ambao Mungu amekuitia, ndio anaomwambia Arkipo aiangalie sana huduma yake. Sasa anasema hajizanii kwamba amekwisha kufika, ili mradi kuna siku moja atajitahidi zaidi. Anasema nataka nimjue yeye na uweza wa kufuka kwake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwa anasema anakaza mwendo, anasonga mbele pamoja na mambo yote hayo ili aweze. Sikiliza anachokisema: ndugu zangu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Lakini anasemaje? Si kwamba nimekwisha kufika, yuko kwenye safari, wala nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Kuna jambo ambalo limemfanya Yesu akushike ufike mwaka wa 2024. Kuna jambo ambalo limemfanya Yesu akulinde usiangamie kwa korona. Kuna jambo ambalo limemfanya Mungu akupe neema mpaka huko jinsi ulivyo. Kuna jambo lililofanya akukamate. Sasa Paulo anachotamani aweze kumshika Bwana katika lile ambalo Bwana amemshika. Inahitaji bidii. Ni kama Yakobo. Yakobo ameenda, ameona mambo mengi, amekuwa tajiri pamoja na shida nyingi. Sasa anarudi kukutana na ndugu yake Esau. Anakutana na malaika au kipenda na Bwana. Anasema sikuachi hata usipo mpaka unibariki. Wakati anaenda, Mungu anamtokea. Anasema ukinipa chakula nile, ukinipa nguo nivae, ukinifanikisha katika safari yangu, ndipo utakuwa Mungu wangu. Maana anasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Asemi kwamba ni Mungu wa Yakobo. Alafu na yeye Yakobo ana endorse. Anasema mpaka unipe chakula, mpaka unipe mavazi, mpaka nifanikiwe katika safari yangu, ndipo utakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo na yeye akamrudishia akasema, huwezi kuwa Mungu wangu hivi hivi, nipe chakula, nipe mavazi, alafu ndipo nitatoa fungu la 10. Akaweka masharti. Hajaandaliwa katika shauri. Alipoenda darasani kwa Laban kubambikiziwa mke asiyemtaka na kunyanyaswa, kupewa mshahara wake, amerudi darasani akagundua kwamba baraka ni muhimu kuliko chochote alicho nacho. Kwa hiyo alipokutana na Bwana akasema sikuachi, akamng'ang'ania. Kwa kuna jambo ambalo lilimfanya Mungu amshike Yakobo. Akasema sitakuacha mpaka nimekutimilizia yote kama nilivyoahidi baba zako. Kwa hiyo akamshika Yakobo, japokuwa Yakobo hakumshika Mungu. Lakini alipoandaliwa akasema ngoja nikukamate, sikuachi mpaka usiponibariki, mpaka unibariki. Kwa hiyo Yakobo na Mungu akashikamana, akamshika Mungu katika lile alilomshika. Yaani akamshika Mungu katika lile ambalo Mungu alimshika Yakobo. Kwa hiyo kuna jambo ambalo limemfanya Yesu akukamate. Sasa unatakiwa umkamate Yesu katika lile alilokukamatia. Haleluya! Ni kwa sababu ya huo wito, ni kwa sababu ya huduma yako amekushika. Sasa anataka na wewe ni hiari yako mshike. Mkishikamana utatimiza huduma yako. Haleluya! Penda sana ushuhuda huu. Hata ni maombi, omba kwa bidii. Matendo ya Mitume 12:5. Matendo ya Mitume 12:5. Anasema basi Petro akalindwa gerezani, Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Waliomba kwa juhudi. Usiombe bila juhudi. Unajua watu wanaomba kama vile hatuko vitani kabisa, anaomba kistaarabu kama vile shetani anamtesa kistaarabu. Hata kama hawakutesi kistaarabu, saa ya kuwafukuza, kwa nini unakuwa mstaarabu? Tukisema tuombee jambo, omba, usiangalie watu, hawajui unakopita, hawajui mambo unayotamani Mungu akusaidie, hawajui miaka uliyoyasubiri. Umepata nafasi ya kuyaombea, omba kwa juhudi. Waliomba kwa juhudi, Mungu akasikia. Petro akatoka gerezani. Umeweka juhudi kwenye maombi, umeweka juhudi. Alisema mtu mmoja, don't give your challenge or your problem a rest until that problem gives you rest. Yaani usiache kinachokusumbua kikapumzika mpaka chenyewe kikupumzishe. Kama kuna mapepo yanakusumbua ukiomba, omba mpaka, usikubali yakatulia. Utapumzika yatakapokuwa yamenyamaza kabisa, umeisha yashinda. Sasa wewe unaacha tatizo linapumzika, lishughulishe mpaka liachane na wewe. Yaani pambana nalo mpaka liachane na wewe, usikubali. Na chochote usichopambana nacho umekikubali. Whatever you don't resist, you accept. Yaani chochote usichopambana nacho umekikubali, ndio tafsiri yake. Kwa kama kuna vitu vinakusumbua leo, natamani usikubali. Mwambie Bwana, siondoki hapa, wewe ni Mungu, nitahakikisha ili jambo limekwisha. Sio inafika wakati wa kuomba unaomba kama vile huna shida yoyote. Hasi tutaona hatuna shida, hauna shida, sawa. Utakapotoka nje ya milango ya kanisa, unapokutana na huyo mwanamke, unapokutana na huyo mwanamke, leo kwa nini mmechelewa? Gagana kwenye maombi, usinyamaze. Tutaenda kuomba leo, tutaharibu roho ya ukwamo, the spirit of stagnation, inayokufanya usione matokeo. Kuomba Mungu akusaidie uweze kugeuzwa, upikwe mahali ambapo bado hujapikwa, uive. Namwambia Mungu nisaidie niive, niwe jasiri, niwe na ujasiri ninaotakiwa kuwa nao. Uweze kuelewa Mungu anapokusemesha. Kwa hiyo tunapiga kila roho ya ukwamo. Sijui ni mahali gani umekwamishwa, kuna vitu Mungu amekuonyesha havijatimia na ulitaka kukata tamaa. Leo amka kama simba, unapambana navyo, yani unavikemea mpaka vimeondoka. Unajua tunapoomba kitu hatukubali hapana. Kama kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, tunaomba upone. Hatumuulizi Mungu ni mapenzi yako au sio mapenzi yako. Alishasema ni mapenzi yake kuponya, ndio maana Yesu alipigwa. Kwa hiyo achana na hiyo mijadala, omba ukijua Yesu asipokuponya mbinguni unawahi. Kwa hiyo using'ang'ane kama vile una msaada mahali pengine. Mng'ang'anie Yesu kama vile hauna msaada mahali pengine. Ng'ang'anie Yesu. Uko tayari mpenda? Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neno lako la uzima. Sante kwa namna ambavyo umesema nasi. Tusaidie Roho Mtakatifu udhaifu wetu. Bana, hatujui kuomba itupasavyo. Tuwezeshe kuomba sawasawa na mapenzi ya Baba. Sikia maombi yetu Mungu amelala. Uwe nasi Mungu mkuu. Sante kwa maana utatenda kwa nguvu na uweza. Tunatamani kwa hodari katika wewe na katika uweza wa nguvu zako. Uwe pamoja nasi Mungu. Chukua, pokea shukrani zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Barikiwe sana. Karibu tena kesho.
Somo litaendelea, somo litaendelea. Sema: Baba mbinguni, asante kwa neno lako, asante kwa ufunuo. Naomba rehema, naomba msamaha kwa ajili ya uharibifu ambao umetokea nilipotaka kufanya mapenzi yako bila kuimarika katika wewe. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba msamaha kwa ajili ya mlango uliofunguliwa wa upinzani kinyume na shauri lako, kinyume na utumishi ambao umenipa. Damu ya Yesu ikanitetee, damu ya Yesu ikanipigania, iondoe mashtaka yaliyosimama kinyume nami, madhabahu za mila, asili ya kuzaliwa kwangu. Damu ya Yesu inisaidie na kitu chochote kilichosimama ili kunizuia kutenda mapenzi yako, ili kunizuia kukua kiroho, ili kunizuia kuenenda kwenye njia zako, ninakiharibu kwa neno la Bwana ambalo nimelisikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ukwamo, roho ya ukwamo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maono yatatimia, hayo maono yatatimia ambayo Bwana amenionyesha. Ninaiona njia ya Bwana, ninaliona shauri la Bwana. Ewe adui, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba prayer, endelea kuomba, endelea kuomba. Rasendere basere bandera baka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tujaze Bwana roho ya neema na maombi, tujaze Bwana roho ya neema na maombi, kama ambavyo kanisa liliomba kwa Juda kwa ajili ya Petro, kama ambavyo kanisa liliomba kwa Juda kwa ajili ya Petro, ndivyo tunavyoomba kwa ajili ya shauri ambalo umeliweka kwa watumishi wako, kwa ajili ya shauri ambalo umeliweka kwa ajili ya huduma ambayo umeiweka. Baba, tunaomba, tunaomba rehema, tunaomba utakasa waliokatishwa tamaa, waliorudishwa nyuma, waliopewa maneno ya kejeli. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Sikia maombi Bwana wa mabwana, sikia maombi Mungu wa milele juu ya watoto wako wanaomba kwenye YouTube, juu ya watoto wako walioumizwa katika huduma, waliokimbia katika shauri kwa sababu ya vitisho, kwa sababu ya vitisho. Tunaomba kwa ajili ya Efraimu asiyegeuza, tunakubali leo, acha geuza, acha geuza, acha geuza, acha geuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga mizima, napiga mizima, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Roho za kukatisha tamaa, roho za mkwama zinazotuzuia kusonga mbele kwenye shauri la Bwana, kila vita iliyoinuka kinyume chetu, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Areba kila upinzani, nguvu za wachawi, nguvu za waganga, nguvu za wachawi, nguvu za waganga zinaharibika, zinaharibika, zinaharibika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haribika, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka.
Achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia hilo tumbo, achia hiyo macho, achia hiyo afya, achia mtu wa Mungu anawekwa huru, anawekwa huru. Toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, toka kwenye vifunga, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Otewe nguvu katika maombi, otewe nguvu katika maombi, otewe nguvu katika maombi. Kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, miujiza inatendeka, uzito unaondoka, unaondoka, roho ya uzito, roho ya uzito, the spirit of heaviness, toka kwa jina la Yesu. I command you powerless, the spirit of heaviness, uzito wa kumtii Mungu, uzito wa kumtumikia Bwana, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Roho ya uzito, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu ipite na kuchoma hiyo nafsi mahali popote ilikofungiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wachaye mashimo yabomoke, hiyo nafsi iondolewe kwenye mashimo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara, likipita linabomoa hiyo ngome, likipita linang'oa, likipita linaachilia weza, nguvu, mamlaka na utiisho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwenye mashimo kwa damu ya Yesu, toka kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi na moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, uwezo wa damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, tiisho wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, yeyuka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwenye hilo shimo, toka, toka kwenye hilo shimo kwa damu ya Yesu, toka kwenye hicho kizingiti, toka kwenye huo mlima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye hivyo vilinge, damu ya Yesu ipite ikadai fidia juu ya nafsi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe.
Agano waliloagana na mauti halitasimama juu yako kwa jina la Yesu. Mapatano waliopatana na kuzimu yabatilike kwa damu ya Yesu, yabatilike kwa damu ya Yesu, yabatilike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mauti, kila ukuta, kila zuio uharibike, huo uchawi uharibike, huo uganga uharibike, hayo mauti iondoke kwa damu ya Yesu. Naomba mtu wa Mungu, paza sauti yako mbele za Bwana, chocha huo moto, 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 huo moto wa damu ya Yesu upite kwenye kila eneo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi na hiyo damu ya Yesu ipite kwenye kila eneo. Toka, achia hiyo nafsi yake, toka kwenye haya mashimo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Twavunja huo ukuta, twabomoa huo ukuta, twapiga hilo zuio, zuio la haki, haki ya kutumika, twabomoa hiyo ngome, iharibike, iharibiwe kwa damu ya Yesu. Huo uchawi ubomoke kwa damu ya Yesu. Kila kilichosimama kama kizuizi, Yesu pita, pita, e Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, shuka iliye Yesu, shuka Yesu, shuka na nguvu zako e Yesu, shuka na nguvu zako e Yesu, shuka na nguvu zako e Yesu, shuka na nguvu zako kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto pita, moto pita, moto pita, nguvu za giza toka, chia rentetetete.
E Yesu, pita na nguvu zako, pita na uwezo wako, pita na mamlaka yako.
Ratetetete, ratetetete, ratetetete.
Tunapita katika jina la Yesu, katika jina la
Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za giza, nguvu za mizimu zinaharibika, walichokulisha kinaharibika, kinaharibika. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima tunakataa roho ya kukwamishwa, roho ya mkwamo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa tunaiondoa, tunajikunguta, tunavua kwa damu ya Yesu, tunajivua roho ya kukwama, roho ya majini, roho ya mapepo, roho ya mizimu inayotufuatilia kukwamisha huduma yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mizimu tunaihamisha inayokwamisha huduma yetu isisonge mbele katika jina la Yesu. Kwenye nafsi zetu tunahamisha katika jina la Yesu. Tugeuze kwa mamlaka yako katika jina la Yesu. Yesu, tugeuze kwa upande wa pili, tukatumike katika shauri lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, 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 ukakulipue, ukaondoe, ukaondoe ule uchafu unaong'ang'ania, unaoharibu utumishi wako, unaoharibu kutokugeuzwa, unaoharibu kutokusikiliza na kutulia na kukurupuka katika utumishi. Tunakataa, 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 tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya nuksi, roho ya laana, roho ya baraa, roho ya mikosi tunaiondoa, tunajivua, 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 tunajivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kukwamishwa magonjwa, roho ya kukwamisha huduma, roho ya kukwamisha matendo, roho ya kukwamisha maisha katika jina la Yesu. Toweka, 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 toweka. Roho ya kukwamisha ikaachie kuanzia sasa. Tunaagiza moto, tunaagiza moto, tunaagiza moto, tunaagiza moto, ukaondoe, ukaondoe katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaza, endelea kuomba, endelea kuvunja roho ya ukwama, roho ya utasa, roho ya ukwama, roho ya ukwama, evunjika, evunjika, nguvu za wachawi, nguvu za mizimu, achia watu wa Mungu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Mizima kwenye malango ya majira, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Navunja daraba, navunja daraba, navunja daraba, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, vunjika, arebeka, roho za kukatisha tamaa, roho ya kina Sanbalati na Tobia, vunjika, vunjika, chochote kinachokuzuia kumtumikia Bwana, chochote kinachokuzuia kumtumikia Bwana, kiharibiwe, kiharibiwe, kiharibiwe. Acha malaika wakusaidia, acha malaika wakusaidia. Asante Roho Mtakatifu kwa jeshi la malaika, asante Roho Mtakatifu kwa jeshi la malaika, malaika wa vita, malaika wa vita, wapita na upanga, wapita na upanga, wapita na upanga, wakate wareba, wakate wareba, kazi za giza, kazi za giza, kazi za giza, kazi za giza, ziharebeka, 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 zinaharebeka, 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 zinaharebeka kwa jina la Yesu, zinaharebeka kwa jina la Yesu, zinaharebeka, zinaharebeka. Magonjwa yanaondoka, uvimbe unaondoka, unaondoka, woga unaondoka, roho ya utumwa inayoleta hofu, roho ya utumwa inayoleta hofu, toka chia, toka chia, toka chia. Opewa ujasiri, opewa ujasiri, opewa ujasiri, opewa ujasiri, opewa ujasiri, otewe nguvu, otewe nguvu, otewe nguvu katika maombi, otewe nguvu katika maombi, otewe nguvu katika maombi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, gangana, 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 usiache, endelea, endelea, usiache, endelea, endelea, usiache mpaka kieleweke. Usipige mshale mara tatu ukaacha kama Yoasha. Piga mara tano, piga mara saba, piga mara tano, piga mara saba, usiache mpaka Washami wameshindwa, usiache, endelea, endelea.
Raboshata, peleka hiyo damu ya Yesu Kristo. Wacha hiyo damu ya Yesu ipite na yale maagano saba ya damu ya Yesu, ikavunja ya maagano, ikabomoe kila kazi za adui, ikavunja misingi ya uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia maagano saba msalabani yakapite na uweza na nguvu na kuvunja na kutiisha kila maagano, kila chochote walichoagana na mauti. Achia nafsi zao, achia fahamu zao, achia fikra zao, achia utayari wao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wacha hiyo damu ya Yesu ipite, haina mipaka ya kupita kwenye kila eneo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu imiminike, moto wa damu ya Yesu imiminike, peleka moto wa damu ya Yesu, washa huo moto, huo moto upite saa hii. Maagano saba ya damu ya Yesu yapite na uwezo na nguvu na mamlaka na utiisho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ufalme wa Mungu upite na kutiisha hizo falme zote, falme za kiganga, falme za kichawi, falme za mizimu, falme za miungu. Pokea damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite na kuachilia damu ya Yesu, ikaachilia utakaso, ikaachilia ukombozi, ukombozi wa nafsi, ukombozi wa utayari wa miguu yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Weza wa kifalme, mamlaka za kimbingu, mimi na hiyo damu, na iachilia hiyo damu, na mimi na moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu, weza wa damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, tisho wa damu ya Yesu, msalaba wa Yesu, pita na uwezo na nguvu na mamlaka na utiisho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja huo ukuta, ubomoke sahi, ubomoke sahi, huo ukuta ubomoke, hiyo ngome iliyojenga ngome kwenye ufahamu, kwenye nafsi, kwenye utayari, bomoka, haribika, yeyuka, bomoka, haribika, yeyuka, bomoka, haribika, yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kumshukuru Mungu. Naomba ulinzi kwa ajili yako. Nyosha mikono yako Baba, katika jina la Yesu, ukalinde jambo hili kwa watoto wako, ukalinde jambo hili kwa watoto wako. Hakuna silaha itakayoinuka ikafanikiwa, hakuna uchawi wala uganga kwa jina la Yesu. Mauti haitafanikiwa, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye ofisi, toka, achia, achia watu wa Mungu. Damu ya Yesu iwe ulinzi, damu ya Yesu iwe ulinzi, utiwe nguvu katika huduma, uamke tena na tumaini jipya, uamke tena na tumaini jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen.